Katibu Mkuu Wizara ya Afya Prof.Abel Makubi ametoa maagizo kwa watumishi sekta ya afya kushikamana katika utendaji wa kazi. Prof.Makubi amebainisha hayo jijini Mwanza wakati akizungumza na watumishi sekta ya afya katika utekelezaji wa utoaji wa elimu kwa wananchi umuhimu wa bima ya afya kwa wote. Prof.Makubi amesema ni muhimu kwa kila mtumishi kuwajibika na kuacha tabia ya kubaguana kwenye utendaji wa kazi.
Sekta ya afya ni moja. Tunakubaliana hivi au haiko hivyo? Sekta yetu ya afya inatakiwa izungumze lugha moja. Kwa hiyo tunapoongea mambo hapa ni vizuri pia niwaombe ndugu zangu MRMO na MDMO na HMT. Sasa kuanzia leo tuache kusema kwamba mimi TAMISEMI, mimi Wizara ya Afya. Tuseme mimi sekta ya afya. Mnanielewa jamani? Mnanielewa? Haya mambo ya mimi afya makao makuu, mimi TAMISEMI hayatujengi hata katika lugha. Kwa hiyo niwaombe watendaji kuanzia leo lugha za kusema unapozungumzia swala la afya, zungumzia sekta yetu ya afya imeelekeza hivi. Ukisema sekta yetu ya afya tunakuelewa unamaanisha afya kuu na afya nini? TAMISEMI. Sawa jamani? Mnanielewa vizuri? Sasa MDMO na MRMO badilisheni lugha zenu sasa. Tuongee kama sekta. Kisaikolojia ina maana kubwa.
Mwakilishi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI Monica Julius amesema ni muhimu kuzingatia utumiaji wa mifumo katika kuongeza mapato kwenye sekta ya afya.
Hivyo basi niwaombe tutumie mifumo ili tuweze ku-increase mapato yetu. Mapato yako chini sehemu nyingi, na tukiweza kuongeza mapato, hii itatusaidia sisi kuweza kufanya yale ambayo ni ya muhimu, yale ambayo tunaona yanahitaji first priority tuyafanye, tusitegemee kwamba ngoja tusubiri serikali, ngoja tusubiri pesa kutoka Wizara ya Afya au TAMISEMI. Kuna yale ambayo tunaweza tukayatekeleza sisi kama sisi. Basi tutumie hayo mapato ambayo tutakuwa tumeyapata ili kuweza kutekeleza vile vitu ambavyo vinahitaji uharaka.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Adam Malima akazungumzia tathmini ya kujenga hospitali ya pili ya rufaa ili kuondoa msongamano wa wagonjwa.
Mwanza ina watu milioni 4. Tuna Bugando ile moja pale ambayo kimsingi Bugando ni level ya hospitali ya kanda, level ya hospitali ya taifa. Kwa hiyo sio yetu ile. Na tuna hospitali moja ya rufaa ya mkoa kwa watu milioni 4. Wenzetu wana watu milioni 6, wana hospitali 3. Sisi tuna watu milioni 4, tuna hospitali moja. Kwa hiyo hizi demographics, sisi tunachofanya kazi, Watanzania ni wale wale na huduma za afya wote tuna lengo la kuwafikishia kwa upana wao. Kwa hiyo tumejenga hoja serikali ya mkoa, tumeipeleka kwa waziri, tumeileta kwa katibu mkuu, wametuelewa. Tumeafikiana kwamba tuanze kufanya mkakati wa makusudi wa haraka wa kuanza kufanya tathmini ya kujenga hospitali ya pili ya mkoa ndani ya mkoa wa Mwanza. Na hii lengo lake ni kuondoa msongamano ambao uko Bugando na msongamano ambao uko Sekou Toure. Kwa hiyo yaani sasa hivi ukiumwa Mwanza wewe unawaza kuingia mjini tu. Sasa tukasema tuwe na hospitali nyingine.
Faustin Gimu, Mwanza.